So unakuwa na discharge kwa private part yako.
Yeah. Hata saa zingine naona haya, siwezi rudia nguo mara mbili, napata imechafuka.
Ukiangalia mwanaume analia machozi ni kumaanisha amefika mwisho, imemtesa sana for 4 years. Hebu eleza vile inakuwa ilianza.
Nilienda nyumbani, nilikuwa na msichana mmoja nikalala naye, hatukutumia any protection. So after tukakaa nikaanza kusikia mkojo inaanza kuchomeka nikienda haja ndogo. Mara inaanza kuturn yellowish hivi. So kidogo kidogo ndio ikaanza kutoa hiyo uchafu.
Discharge.
Uzao, yeah.
Na umepima syphilis?
Imepimwa kila kitu hapa Kenyatta. Yeah.
Haiko.
Haiko.
So nimetembelewa na huyu ndugu anapitia shida ya ugonjwa ambayo imemuumiza for long, imemreduce, imemfanya amekuwa maskini, hawezi jisaidia. Anafanya kazi lakini pesa yake haimsaidii. Hebu nieleze ndugu, shida ni gani?
Kwa majina naitwa Adrian, nafanya kazi kwa Supermetro. Niko na hii shida ya kutoa some discharge, naumwa na tumbo. Nimeenda hospitali mingi.
Unaumwa na tumbo?
Nimeenda mahospitali mingi, nimetibiwa na sijapona. Nimemeza madawa for 5 years. Tangu nitoke shule. Nimetibiwa natibiwa magonjwa ionekani.
Shida ni gani?
Kutoa some discharge kwa my lower part.
Discharge inatokea kwa private part.
Yeah. Nimeenda hospitali zote Kenyatta, Mbagathi, zote nimepimwa, hakuna kitu inaonekana. So nilikuwa naomba Wakenya wanisaidie. Mimi ndio mtoto wa mamangu, mimi ndio namlea. So pesa zote zenye napata namtumianga, so siwezi pata pesa ya kwenda hospitali.
So ni shida umekuwa nao for how long?
Almost 4 years. Nilikuwa naomba mnisaidie. Hata kama popote mtanipeleka, bora nipate matibabu nipone. Hii kitu imenisumbua sana.
So unakuwa na discharge kwa private part yako?
Yeah. Hata saa zingine naona haya, siwezi rudia nguo mara mbili, napata imechafuka. So nilikuwa naomba mnisaidie. Yeah.
So unafanyaje kazi ukiwa na hiyo shida?
Navumilia tu juu mamangu yeye ndo ananitegemea. Pesa zenye napata namtumia. Yeah. Hadi sijalipa nyumba, zingine nalipa. Nachelewa kulipa nyumba. Yeah.
So na kuna mtu anaweza umeapproach akusaidia ama tu uko tu hivyo?
Hakuna. Nilikuwa nakufuatilia kila mahali kwa social media, TikTok, FB, na kutext. Sipati msaada. Mara nakufuata juzi ulikuwa umeenda uko Makadara. Lakini nilikuwa kazi, nilikuwa nataka kukufuata huko nikapata juu ulikuwanga online.
So uko na bibi?
Sina bibi. Yeah.
So hatuwezi pata girlfriend, unaogopa je?
Siwezi pata. Siwezi taka apate kitu yenye niko nayo. Siwezi taka apate kitu yenye niko nayo.
Niyo infection.
Naona inanisumbua.
So hospitali wamekwambia shida ni gani?
Nimetibiwa kila kitu, hakuna kitu inaonekana. Yeah. Wamepima hadi damu, sionekani kitu.
So wanakwambia aje?
Labda niende scanning ya tumbo ndio waangalie shida ni gani.
Or CT scan?
CT scan.
So what are you appealing to Kenyans? Because you told me to give you a platform, maybe someone will come through for you.
Nilikuwa naomba kama kuna mtu anaweza nisaidia at least nipate some medication nipone, haki kitu inanisumbua sana. Yeah.
So anasema kuna infection ambayo anapata discharge kutoka kwa private part zake. Ni jamaa ambaye anapitia machungu. Ukiangalia mwanaume analia machozi ni kumaanisha amefika mwisho. Imemtesa sana for 4 years. Inakuanga na uchungu? Inakuanga aje?
Nikikojoa nasikia uchungu huo.
Huh?
Nikienda haja ndogo nasikia uchungu.
Hebu eleza venye inakuanga so that maybe someone naweza pata kuna daktari anaelewa hiyo shida uko nayo. Hebu eleza hiyo shida inakuanga aje?
Nikienda haja ndogo nachomeka. Sometimes nikikaa some discharge inatoka yellowish hivi. Yeah. So siwezi rudia nguo mara mbili. Sa Hadi sasa hivi vile niko sasa hivi naweza pata imechafuka hapo mbele. Yeah.
So ni shida umekuwa nao for all along. Na ukifanya kazi wakati mnakimbia ikuumizi?
Hainiumizi. Navumilia tu.
So umekuwa ukisuffer for 3 consecutive years.
Yeah.
Sawa, wacha maybe to appeal for kama kuna daktari huko nje, hebu mueleza vile ilianza, vile imefika, ili daktari mwenye anaweza kuwa ametizama hii video anaweza kuadvise ama akupigie simu na kureach out kusaidia, ama Mkenya anaweza kusaidia. Hebu eleza vile inakuwa ilianza.
Nilienda nyumbani. Nilikuwa na msichana mmoja nikalala naye, hatukutumia any protection. So after tukakaa nikaanza kusikia mkojo inaanza kuchomeka nikienda haja ndogo. Mara inaanza kuturn yellowish hivi. So kidogo kidogo ndio ikaanza kutoa hiyo uchafu.
Discharge.
Uzao, yeah.
Na umepima syphilis?
Imepimwa kila kitu hapa Kenyatta. Yeah.
Haiko.
Haiko.
Wamekupima kila kitu.
Wamepima. Walipima damu, mkojo, hakuna kitu huko.
Everything. So wamepima kila kitu mpaka HIV.
Yeah.
Uko sawa.
Kila niko sawa.
So jamaa ameenda anasema vile ameeleza hivyo, alikuwa na girlfriend ndiye alimuinfect, so inaleta discharge. Msichana ambaye alikuwa naye, ambaye msichana alikuwa amemwaminia akijua anaenda kuoana, so akampea hiyo infection, akaanza kupata hizo discharge. Huwa inamuumiza sana, hata saa hii hawezi pata girlfriend, amesema hata yeye hataki kukosea mwingine. So amekuwa na hii infection for 4 years, anaenda hospitali hapati usaidizi, ame reach out ili tuweze kumfundraisia at least apate pesa kwenda kufanya CT scan, hizo scan zote ambazo is almost 100,000. Kama kuna Mkenya anamtizama, tafadhali let's come through for him. Hebu pea namba yako ya simu ya M-Pesa.
Namba yangu ya pesa ni 07 96 53 8600.
07 96 53 86 100. That's 8, 07 96 53 8600.
96 53 8600.
So mnaweza mreach out, tunaweza kumfundraise, hata unaweza tuma 10 bob, 100 bob, 1000, tuone kama tunaweza mchangia hii pesa anahitaji ambayo is almost 100,000. Ukiona mtu amejitokeza kwa issue kama hii, inamaanisha amekapitia, amepimwa ugonjwa zote, syphilis, gonorrhea, HIV, kila kitu wamempata ako sawa, rekodi yake iko sawa, iko very clear. So anashindwa ni nini mpaka imebidi akuja speak out. Maybe kuna daktari amekumbana na kesi kama hiyo ya discharge, ukienda uko juu unasikia unachomeka, alafu inatoa uzaa ambayo iko yellow, na ameshindwa what kind of infection is this, kwa sababu ametembea mahospitali apati matibabu. Is kindly appealing to any doctor out there ambaye anaweza taka kumsaidia ama amekuwa na kesi kama hiyo, aweze kumreach out kwa hiyo namba ya simu amepeana, ili aweze kupata matibabu. So umepimwa kila kitu?
Nimepimwa kila kitu. Nimetolewa damu, nimepimwa mkojo. Hakuna kitu inaonekana.
Umepimwa kila kitu, magonjwa zote, Hakuna infection inaonekana.
Ugonjwa zote.
Sawa. We hope kuna daktari ata reach out, na pia Wakenya tafadhali tumsaidie tuweze kuraise hiyo pesa. Maybe kuna infection fulani ambayo inahitaji attention yetu. Thank you.